Josephat Gwajima aliziahidi ya kwamba atakuja kuongea vitu vingine, atarudi tena kushauri, nadhani zimetimia. Watu wanataka kujua Gwajima vipi, anakuja kuongea nini? Zimetimia bwana.
Nikwambie ndugu yangu, ujue nimekwambia hawa watu wenzenu wanatafuta hela, nyie mnawashangilia. Joseph Gwajima amekuwa baada ya kanisa kufungiwa, amekuwa content creator. Nishakwambia hawa watu ni ma content creator tu, wana vijana wao wapo kwa ajili ya kupiga hela na kumgawia mzee wao. Kwa hiyo ni content creator tu. Na nikwambie, mlinipigia simu mkaniambia, oh, balozi polepole, sijui polepole, sijui nani nani mnamuita slow slow. Ameongea mambo mengi, anasema atalipua nchi mpaka itatikisika. Alikuja akaongea, kweli mwalimu, hakuna chochote. Kwa hiyo Gwajima naye si amesema siku 10 serikali ifungulie makanisa yake, isipofungulia atasema mambo makubwa. Serikali haijafungulia sasa, kwa sababu nilikwambia taratibu za kufungua makanisa zipo. Kilichosajili kanisa ni Gwajima mwenyewe. Ile ni biashara ya Gwajima. Ngoja nikwambie, ujue kuna makanisa na kanisa la mtu. KKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri, hilo ni kanisa, hiyo ni taasisi. Anatolewa mchungaji huyu, analetwa mtu huyu. Kwa hiyo wanafanya kazi wengi. Operation ya pale ni operation ya kichungaji. Kuna masemasi sijui nini, watu wengi wanalipwa kwa ajili hili. Hilo ni kanisa, na wanajenga mashule, wanafanya uchumi. Ukienda Roman Catholic, hiyo ni kanisa, na ndio maana wanajenga vyuo, wanajenga mashule. Hilo hata approach yake unakuwa makini. Jamani, tunashauriana. Ukienda Anglikana, ukienda Waislamu misikiti, ni utaratibu kabisa, formally upo, sio utaratibu wa kiuniuni. Sasa Gwajima ni mtu ambaye anaamua kama mimi na kipaji changu cha kuzungumza na uwezo wa kufungua kanisa nikaweka Biblia, watu wakaja kunisikiliza. Kuna makanisa watu wanaamua kuvaa nguo nyeupe tu, sijui Soloamu. Mtu unajiita nabii, nani alikwambia wewe ni nabii? Mtu unajiita askofu, umekulia wapi kwa askofu? Au kwa sababu una mdomo? Hatujaona picha chafu za Gwajima hapa mtandaoni, si zilikuwepo zikazimwa zimwa tu. Kwa Gwajima yule unayemuona ni tapeli kama tapeli wengine tu, ila amepewa fursa ya kuhubiri. Kwa yani serikali imempa kibali ahubiri kwa sababu ana kipaji, akasajili taasisi yake, taasisi yake sio taasisi ya mtu mwingine.
Sema yule sio kiongozi wa kiimani.
Sio kiongozi wa kiimani. Ngoja nikwambie, Gwajima sio kiongozi wa kiimani, ni kiongozi aliyejipachika imani mwenyewe. Ametoka wapi? Imani ni utaratibu. Unaona kabisa huyu ni kardinali, huyu ni askofu, unamuona kabisa ana michakato. Tapeli yule. Sasa yule tapeli, ngoja nikwambie, amesajiliwa. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kuna taasisi serikali inasajili. Naomba nisikilize. Serikali imesajili, imemsajilia kanisa lake la uzima. Inaitwa kanisa la nini? Ufufuo na Uzima. Watu wamempa kibali. Ameenda kusajili kama bato ulivyoenda kusajili ukalipia. Wakampa kanisa la Ufufuo. Unatakiwa uhubiri Injili. Yeye anahubiri siasa. Nani alimwambia uhubiri siasa? Haya wamefunga. Yeye anatisha. Unatisha serikali. Serikali inatisha. Nikupa story ya Askofu Kakobe. Nikakwambia aliwaambia hamna mtu atapitisha waya kwenye kanisa langu hapa na umeme hautawaka. Serikali ikapitisha waya na umeme uliwaka. Serikali ikaomba barabara yake pale kwenye kanisa lake Mwenge pale kupitisha service road ya wananchi. Kakobe akasema hamtapitisha hapa. Mungu sijui nini na nini. Serikali ikapitisha barabara na mpaka leo ipo. Kwa hiyo ni kwamba hawa matapeli hawa wa kiinjili waelewe kwamba serikali imewapa kibali cha kuhubiri injili ya Mungu, hawajawapa kibali cha kuwa wanasiasa. Na ndio maana Gwajima amefungiwa sasa. Na serikali haijafungua sasa. Tuone atasema mambo gani. Hana jambo lolote zaidi ya porojo. Utasikia CCM imeunganishwa, ona mifumo ya NIDA, utasikia mifumo sijui wewe uongo uongo tu utasikia. Naye atakuja utasikia, oh, ujue kuna usalama wa taifa amekuwaje, sijui ametuambia pale Ikulu, sijui kuna maji yanapita bondeni, uongo tu. Yani yule Askofu Gwajima anaenda kutunga uongo. Anaenda kuleta mifumo ya kijinga, ya uongo, ya kitapeli ambaye haihusiani na mtu yoyote. Na ndo maana siku 10 zimeisha. Zinaisha leo au zinaisha lini?
Leo.
Zinaisha leo?
Siku ya 9 kesho
tunamalizia ya 10. Ndio maana wewe mwandishi, Kama unataka content za kukupa viewers ili upate hela, mkimbilie Gwajima. Utapata hela. Sasa ukitaka kugundua watu ni wanafiki, hapo nyewe mnawabeba. Hawa wakina Polepole na Gwajima ni content creator. Kwa sababu gani? Unajua nawaambia? Ndio maana wanajifungia chumbani, wanazitaka zile content zao wenyewe tu. Hawawataki ninyi waandishi. Wanataka vijana wao wapige hela. Hizi ni pesa bana. Kwa hiyo Gwajima ameshaona fursa kule ya kanisa, sasa anapiga hela kwa uongo na kweli. Eti mifumo ya NIDA inahusiana vipi na kitambulisho cha kupigia kura? Imeunganishwa na Chama cha Mapinduzi. Sijui sasa hivi eti wanatengeneza mtaro, eti kuna waya cable zimeunganishwa na mifumo. Hamna mtu anaenda kupiga kura kwa na kishikwambi, ndugu yangu.
Gwajima sana kwambia anashauri.
Kushauri. Atupokee ushauri wa kijinga huo. Ujue, ngoja kwa nikwambie, mimi nikikushauri, Mwalimu Nyerere alisema mtu mjinga akikushauri kitu cha kijinga na ukakipokea, wewe ni mjinga. Sasa serikali imekataa kusikiliza mjinga, na ndio maana wamekataa kulifungua kanisa. Sasa wameshindwa kufuata taratibu za kawaida za kuomba. Bana, mimi nilikosea kweli, nilikuwa nimefungua kwa ajili hii, lakini nikanogewa. Hebu naombeni mnisamee ili tufungue injili iendelee. Serikali ingemsikiza. Serikali ya Mama Samia ni serikali ya 4R. Sawa? Ni serikali ya reconciliation. Ni serikali ya resilience, ustahimilivu. Mama alishawaambia yeye ni mtu wa resilience, ustahimilivu kwake ndio damu. Sawa? Reconciliation, majadiliano, wanatakiwa wajadiliane. Yuko wazi pale. Sasa leo ninyi mnajiona miamba, mnajua kuongea, mnafikiri mtamsabotage Rais Samia. Hawawezi, na ndio maana unaona michakato inaendelea na tarehe 10 imefika, siku 10 za kwake zimefika. Kesho ataongea, utaona atakachokiongea, wewe mwenyewe utanipigia. Mbona ni pumba kama ambazo Polepole aliwaaminisha watu wakaamini kuna kitu cha maana, akawatoa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 6 usiku, majitu mazima yanamsubiri kumsikiliza, baadaye kulala na kwenda maofisini. Tena unamkuta dokta, unamkuta engineer, mtu wa ovyo kabisa, naye anamsikiliza Polepole, mpiga porojo. Wapiga porojo mdomo ndio wanamsikiliza. Haya, utakuta kuna majitu akisema kesho naongea saa ngapi Gwajima, content creator, anatafuta content.
Kwa hiyo anapiga hela.
Anapiga hela mwenzao. Lakini unamkuta engineer, unamkuta sijui doctor anakaa anamsikiliza Gwajima. Fyatu kabisa kama yule. Mtu ambaye dishi limeyumba. Hao watu wote wawili madishi yameyumba. Na unamsikiliza. Kwa hiyo ndio maana mimi nakwambia kesho ninyi waandishi nileteeni kitu alichokiongea cha maana. Na mimi mwisho wa siku mkileta nitawasaidia kujibu, nitamjibu. Huko chini mimi waendelee kusema tu, kwani wakisema wananisaidia nini? Kwa sababu mimi najua mimi ni moja ya watu ambao tulitengeneza vijana mmoja, kijana mmoja ana akaunti 20 za comment. Kwa hiyo ukinitukana mimi najua huyu wa kwanza ameniambia mwehu, huyu ni kichaa, huyu najua hao wote ni vijana niliowatengeneza mimi na majina yale yale hayajabadilika. Kwa hiyo ndugu yangu, mambo ya Gwajima yasubiri kesho. Gwajima kwa jina hili tena, hii ni content creator, hana jipya na utaka, ni content creator, hana jipya. Mimi nakwambia hamna jipya watazi, kwa sababu Gwajima na Polepole wanaamini, wanaaminiwa na hao watu wa mitandao, watu wa mitandao. Manake ujue, ngoja nikwambie, ukiangalia kwenye Polepole akishasema utaona kuna comment kama 200 mpaka 1000 mpaka 2000, sawa? Lakini zile content zigawe kwa 20, manake 1000 gawa kwa 20 ni ngapi? Manake ni 20, ni ngapi? Ni 50. 50 ndio watu 50 ambao wametoa comment pale. Kwa hiyo hizi ni wanatafuta content creator tu hao watu, wala hawana jipya. Kesho wataongea, utakuja kuniambia mimi hapa.
Bwana, shukrani brother.
Asante sana.